Sekta ya bodaboda nchini imepata umaarufu kama mbinu mojawapo ya kuwapa ajira vijana. Aidha, imesalia kuwa njia ya kuepuka misongamano mijini kwa yeyote aliye na shughuli za dharura. Hata hivyo, baadhi ya wahudumu wa bodaboda huhatarisha maisha ya wengi kwa kutozingatia sheria za trafiki.
Migurumo ya pikipiki ni sauti za kawaida kwenye barabara za humu nchini usiku na mchana. Na bodaboda zinavyojulikana kwa wengi zimesalia kutawala himaya katika usafiri na ni kipenzi cha wengi.
Uende hapa Kibra, kuna mahali ambapo bodaboda imetumika kama ambulance. Inatoa watu wakiwa wagonjwa ndani ya kijiji kule ambapo hata ambulance yenyewe haiwezi katoa mtu.
Lakini swala la usalama limesalia kuwa mlima wa kukwea, kwani kulingana na taasisi ya utafiti wa jinai National Crime Research Center, sekta hii imechangia pakubwa utovu wa usalama na maafa yanayotokana na ajali barabarani.
Not everybody who is operating boda boda are criminals. Just few elements, which we believe if the government puts better strategy, this thing can be managed.
Waendeshaji wa bodaboda wamekufa wengi sana barabarani. Lakini pia tukubali. Unajua wanasema mgala muue, lakini haki yake pia mpe. Nafasi kubwa ya barabara zetu ni ya magari. Kwa hivyo mwendeshaji wa bodaboda yeye mara nyingi huwa inabidi ajifinyilie aidha katikati ya magari ama atafute tu mwanya ila anaweza kupitia apite.
Tuliamua kuzunguka kwenye barabara kadhaa nchini na taswira tuliyokumbana nayo sio ya kuridhisha. Kwa mfano, waendesha bodaboda hawa kwenye barabara ya Kenyatta jijini Nairobi wanaamua kuchukua njia ya mkato hapa, na ukweli wa mambo ni kwamba hatua hii ni hatari kwa usalama. Nilitaka kujua ni kwa nini wahatarishe maisha kwa kiwango hiki. Naona kama hii venye watu wanakuja hivi wrong side.
Wrong side. Wrong side ni zile tunasemaga you wanna save time. Yani unajua time is money. And always tuna rush kumake more money na kusave your time.
Wengi wakiwa na mazoea ya kutovaa helmeti wakiwa kwenye bodaboda. Jambo la kusikitisha ni kwamba waendesha bodaboda wengi huvunja sheria peupe machoni mwa maafisa wa polisi. Na kwa wakati mmoja, gavana wa jiji la Nairobi Mike Mbuvi Sonko alijaribu kuimarisha nidhamu katika sekta hii, lakini ni swala ambalo linaonekana kugonga mwamba. Na kwa kuwa kuna umuhimu wa tahadhari kabla ya hatari, ni lazima serikali iweke mikakati ya kudhibiti sekta hii ambayo inakuwa kwa haraka mno na inachangia pakubwa uchumi wa nchi.
We are almost 700,000 boda boda operators. Approximately, if one person makes 1,000 shillings a day, that's almost 7 billion shillings a day.
Steve Shitera, runinga ya Citizen, Nairobi.